Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kama na unataka kwanza kujiunga na sisi ni kombe na nikusibonyeza na la subscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare katika video zetu. Na natumai kwamba ni mzima wa afya, lakini kama una changamoto ya kiafya na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na huwe uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki. Ndugu jamaa na marafiki, mkono uende kinywani. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club inamhusisha golikipa, kocha wa magolikipa huyu ni DanielCadena ambaye huyu kama unavyojua alishawahi pia kuhudumu ama kuitumikia Azam FC na baadaye akaja akaenda Simba Sports Club. Taarifa imeweza kutoka kabisa rasmi kwamba tayari thank you DanielCadena hatokuwepo ama imeweza uongozi wa Simba umeweza kumtakia kila la heri huko aendako baada ya kocha wa kipa DanielCadena rasmi sasa hatokuwepo katika moja ya sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Lakini imekuja mara baada ya mchezo wa kumalizika, mchezo wa mwisho wa Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo siku ya jana, ambapo kocha wa magolikipa wa Simba Sports Club DanielCadena ataondoka rasmi katika timu hii ya Simba Sports Club na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hiyo hatakuwepo sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao 2024 2025. Lakini pia mashabiki wa Simba na wa timu ya Simba Sports Club hii wameweza kumtakia kila la heri huko anapokwenda, na pia wameweza kumshukuru sana kwa mchongo wake, kwa utumishi wake mwema uliotukuka ambapo aliotoa katika timu ya Simba Sports Club tangu atoke kule Azam FC akiweza kutoa huduma ya magolikipa. Lakini pia DanielCadena atakuwa kumbukumbu nzuri katika michuano ile ya Ngao ya Jamii ambapo aliweza kuonekana shujaa mara baada ya golikipa Ali Salim kuweza kufanya vizuri katika michuano ile ya Ngao ya Jamii na Simba akaweza kuondoka na michuano na tuzo hiyo ama ngao ile ya Ngao ya Jamii kwa mikwaju ya penati, Ali Salim akifanya vizuri, lakini baadaye Ali Salim aliweza kuja kumshukuru DanielCadena kwa the way anavyokuwa anamfundisha kule mazoezini. Hivyo DanielCadena hatakuwepo tena Simba Sports Club msimu ujao. Lakini pia taarifa zinasema kuwa ameweza kupokea ofa katika timu kutoka kule nchini South Africa ambapo ndipo ataweza kwenda huko baada ya kuondoka Simba Sports Club. Hivyo rasmi tayari muda wowote kutoka hivi sasa basi Simba wataweza kutoa taarifa ya thank you ya kocha wa magolikipa wa Simba Sports Club DanielCadena. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa. Nifollow kule Instagram, napatikana kwa jina moja la official Motra Msanuaji.